Nikaitwa, Robert amepiga Eric na ameanguka. When I came here nilipata huyu kijana amelala hapa, hakuwa anapumua, alikuwa anapumua lakini sile. So I decided kutafuta means nipeleke hospitali, nikapeleka Shieywe, haikuwezekana, nikapeleka General. Then madaktari walikuwa wanamshughulikia. Around saa 7, saa 8 mimi nikatoka huko nikaacha Robert akiwa na huyu mtoto. In the morning amekufa. Shida ilikuwa kwamba the boy wants his portion and the uncle is not willing. Maybe, I don't know. I've talked to him several times kwamba achukue kilicho cha watoto awapee. He was not willing to do it. So the boy akikunywa pombe, he will always want to claim that property with malice. Yeye anakunywa, akija akiwa mlevi, now Robert hajalewa na huyu mtoto amelewa, then they end up fighting. This is not the first time. Alimpiga siku ingine, it was very worse, but this time now imekuwa sasa mbaya.
Nimeshasikia mzozo yao, mjomba yangu huwa anakuja huko nyumbani kunieleza vile wanaishi. Juu kula kwake ni ngumu, sababu hana mahali pa kulima. Robert naye amekatalia pahali popote. Kuishi hapa kwake, anakujanga hapa kama panya, ili akiingia tu kwa nyumba alale, asubuhi ajitafutie vile atakula. Serikali iangalie maneno, kama ni shamba wakuja wakaonyesha shamba ya watoto wa ndugu yake na yake. Sababu mjomba yangu tayari ameshaaka na sina mtu mwingine sasa nitategemea hapa.
Kufika hapa ndio nikapata huyu ndugu yangu amekatwa na ameanguka chini, ana bleed. Tukang'ang'ana, tukamweka kwa gari, tukapangusa yeye damu. Wakati tulikuwa tunaenda naye hospitalini, tuliambatana na babangu mdogo na ndugu yangu mwingine na mhusika mwenye alikuwa amefanya mambo. Kufika kwa hospitali Khayega, ikaonekana kwamba hao hawawezi kumhudumia zaidi ya hiyo, tupeleke mpaka Referral General. Ndio tukaenda mpaka Kakamega na tukaacha yule mwathiriwa katika mikono ya daktari na mwenye alikuwa amemjeruhi. Sasa kufika leo asubuhi ndio tunaamkia katika hii janga la mauti kwamba alikata roho usiku na saa hii hayuko.
Anamdhulumu kila siku huyo kijana, huwa ananiambia hiyo mambo ya shamba, nikikuja kuambia Robert, Robert ananyamaza tu. Hata tumekuja hapa na sub chief, tumefanya bidii mpaka Robert alituonesha ile shamba amepea huyo mtoto, na tukaridhika na hiyo shamba, tukaona huyo mtoto atalima hiyo shamba. Sasa hiyo mambo imetokea, Robert amefanya, ametumia tu njia ya kuua huyu mtoto kwa sababu huyo mtoto amwachie shamba.